Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, aliyoko mbele yako ni dada hapa, mke wa Kidida. Kama umeona kuna tukio kubwa sana limetokea, lakini huyu ndiye mke wa Kidida. Huyu ndiye msababisha yote yaliyotokea. Huyu ndiye aliyeamua kumdhalilisha mme wake. E bana, tumeona tuongee naye mawili matatu, atueleze ni kwa nini ameamua kufanya vile. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Wema.
Sauti kidogo, maisha yanaenda.
Yanaenda sijui nini.
Naona umeongea sana, umepaniki sana, umepiga kelele sana mpaka sauti imeamua kuziba bana. Pole lakini.
Ah, nishapoa. Nishapoa.
Pole sana.
Nishapoa.
Dada, umemdhalilisha mume wako.
Kweli.
Unaamini kuwa umefanya hivyo?
Mtu asosikia hii ndo dawa yake. Nilimweka chini ili mume wangu ajibadilishe, naona eleweki, nikabidi nimfanyie hivi.
Umemweka chini mara ngapi na ulikaa naye mara ngapi labda kuweza kumuelewesha, kwa sababu tunavyofahamu historia ya Kidida ni ndefu sana. Hakuna asiyemfahamu Kidida. Ni mtu ambaye ametafuta maisha, amehangaika kwa waganga wapi, vyama hivi unavyosikia vya Freemason wapi, akitafuta maisha. Kama ni mtu fulani ambaye kidogo ana majanga.
Ni mikosi.
Hatusemi direct ana mikosi. Wanaofahamu kama ana mikosi au hana ni madokta, waganga, ila sisi hatujui. Ulikaa naye mara ngapi kuweza kumshauri?
Katika maisha yangu sipendi kitu cha kuambiwa. Mimi napenda nishuhudie mwenyewe. Nimeambiwa maneno mengi sana na majirani, mume wangu malaya, mume wangu hivi. Mimi nikiambiwa nakaa chini na mwenzangu, tunaongea, tunayajenga. Ila nilivyomuona anielewi, nikabidi nimsafirie kwa bibi. Nikabidi nimsafirie nipewe dawa, nijishuhudie mwenyewe. Niache maneno ya kuambiwa. Nimepewa kwa dawa na bibi yangu. Ili nafanya hivi vitu na mimi nifanye nijishuhudie. Nikamfuata kabla dawa sijategesha, nikamfuata mwenzangu. Kaambia acha umalaya, sasa kuna maradhi. Niombe kitu nitakupa. Kwani mimi kwangu amekosa nini? Au kwa mke wake kwangu alikosa nini? Nifuate, niombe shida nao nitakusaidia. Kwa hiyo nikaona mtu ananielewa, kikaa mimi dakika mbili ananielewa, akitoka pale sio mwenzangu. Nikabidi nifanye kitu ninachokijua mimi. Sikutaka mshauri, sikutaka nani wala nani. Nimefanya vitu na maamuzi yangu mwenyewe nilivyonishauri. Ndio nimefanya kitu kama hicho.
Okay, mmeo amenasia. Kipindi unaongea na bibi yako, kipindi anakupa dawa, alikwambia kwamba hii dawa ukifanya atakuwa hivi?
Mimi nilivyomfuata bibi yangu, nikamwambia bibi, mume wangu simuelewi. Watu wananiambia mume wangu malaya, ila mimi sina uhakika. Bibi yangu mimi ni mganga bingwa, akaniambia unataka nikufanyie nini? Nikamwambia mimi kwa sababu naonaga matukio, nikamwambia mimi baadaye mume wangu, lakini kuna mwanamke wote wanasiani. Ndio bibi yangu mimi akanisaidia dawa. Akamwekea kwenye chakula, alivyokula akanyaga anatoka. Ndio hivyo.
Kwa hiyo lakini hukujua kwamba hii dawa anaweza kanasia?
Nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua? Kwa hiyo hukuona kama inaweza kuwa mbaya na unaona kama unamdhalilisha utakuja kumuumbua mmeo katika sehemu ambazo sio sahihi?
Sikuwaza, afu nimependa. Sikuwaza.
Lakini kipindi unapewa dawa na bibi yako, labda uliwahi kumshirikisha mmeo kwamba bana, mimi nimepewa dawa hii, dawa ukifanya ukienda kinyume kuna makubwa yanaweza kukutokea.
Siwezi kumwambia kwa sababu mwenyewe anasema yeye sio malaya. Mimi tu, lakini zaidi ya kumwambia kitu nitachokuja kujikifanya tusije tukalaumiana. Yeye akachonijibu fanya chochote unachojisikia, mimi sio malaya.
Kwa hiyo alikataa.
Ndio nilifanya maamuzi hayo. Yeah.
Nimeona unasema mwacheni akome, mwache hata wiki nzima. Hauoni, na wakati huo wenzio wanalia wanasema tunaumia, wewe unasema waache wiki nzima. Ulidhamiria kweli wakae wiki nzima au ilikuwa ni hasira?
Ah, ile nilizamilia. Sasa kuumia kwa wanaume hivyo mimi moyoni mwangu unajua nimeumia, unajua nimemvumilia mangapi mpaka sasa hivi tumefikia huku. Mimi nimeumia, si bwana anaumia hivi live, mimi naumia moyoni. Tumevumiliana sana mimi na mume wangu. Sio kunifanyia vitu hivi tena mtaani. Hata ingekuwa uko mbali, mtaani. Anatembea na wanawake wa Mungu kweli.
Okay, mmeo amepona. Hatujui kama amepona, make masharti natakiwa arudi tena kwa dokta. Lakini baada ya wewe kuona vile umejisikiaje sasa? Wale waliokuwa wanataka wakomolewe, lakini wakawa safi, wewe umejisikiaje?
Lile ni kama fundisho. Na vile kwangu mimi kama trailer. Kumgandisha vile kama trailer. Nakwambia akirudia tena Sikamfuata yule sijui ndo nani huko alipoenda kwa wapi kwa mganga sijui. Yule ni amwezi bibi yangu chochote. Yaani yule amwezi bibi yangu chochote. Akirudia tena safari hii sio kugandishana, wote hawana viuno.
Kwa hiyo unataka kuniambia bado utaendelea kumheshimu kama mmeo?
Hakuna mtu asomsamehe mtu. Tazidi
Kwa hiyo umeshamsamehe.
sio kirahisi rahisi hivyo.
Ila mnaishi wote saizi.
Sasa hivi tumetengana kidogo, mimi nimerudi kwetu.
Umerudi kwenu. Lakini muda wote unatarajia kurudi kwa mume wako?
Kwa sababu tumejenga wote, tumetafuta wote.
Kumbe nyumba inakuuma.
Sio nyumba tu. Tumejenga wote, tumetafuta wote mpaka tumefikia pale. Kirahisi rahisi siwezi kumwachia tu kirahisi rahisi.
Lakini niliona unamwambia mimi na wewe basi. Sasa tukajua labda ndo hivyo ndoa imeisha, labda ndo hivyo watu wameachana. Hizo kauli zako kidogo zilileta utata sana eneo la tukio.
Zile ni hasira, naweza nikatukana kitu chochote, naweza kuongea kitu chochote. Lakini baadaye ukikaa ukifikiria, mume wangu nimetoka naye mbali, akija kunomba msamaha tutasameheana. Makosa yapo, ni kama mimi kwangu ile kama naona kama fundisho.
Au sio? Okay, lakini kwa jinsi ilivyo unaweza ukamsemea bibi yako kwa uwezo, labda ni mganga au naye alienda sehemu kutafuta vitu fulani hivi, unamsemeaje bibi yako?
Bibi yangu mimi ni mganga, tena mganga bingwa. Ni mganga tena mganga bingwa. Na ninachoamini mimi hamna mtu anayemweza bibi yangu.
Hamna mtu anayemweza. Lakini kwa dokta imekuwa kazi nyepesi sana bana. Mganga yule hakutumia muda, amegusa tu akasema inshallah mtu amepona, wakaendelea na mambo yao.
Haikuwa nyepesi kama unavyoisemea wewe. Ugumu anaujua yeye.
Anajua yeye mganga.
Haikuwa nyepesi kiasi hicho.
Kwa ndio maana unajiamini kwamba unajua hawataweza kuna nini.
Wangeweza, ila isingekuwa nyepesi. Yeye mwenyewe kuna kitu katumia, sio nyepesi kiasi hicho. Ingekuwa rahisi, mbona mngemwagia hata maji ya baraka ungemuona kama angeganduka.
Sasa endapo ikitokea akarudi tena mume wako labda akachipuka tena sehemu nyingine, yatamkumba haya yaliyomkuta au basi na wewe utatafuta tena njia nyingine ya kuweza kupambana naye?
Hili la kitoto kitamkuta kikubwa hichi cha kitoto, kulandiana cha kitoto.
Tena. Bana, kwa hiyo nataka kutuambia kuna mengine tena anaweza akamtokea akifanya vile.
Yeah. Kama hajajifunza, kama vile alivyokiri mbele yenu, sitorudia tena mke wangu, nisamee, naona nimekosa.
Na umeshampa.
Kwa hiyo ikitokea karudia tena, ili kwangu mimi ni trailer.
Kuna tahadhari yoyote ambayo umempatia mpaka saizi?
Bado sijampatia chochote. Ila kitu nitachokuja kumwambia kuna bomu kubwa zaidi ya hiyo.
Okay, watazamaji unawaambia nini sasa kwa haya yote uliyofanya, kwa haya yote uliyomfanyia mume wako, kwa haya yote uliyofanya kwa mwanamke mwenzio kuweza kumdhalilisha kiasi kile?
Mimi sijamdharaulisha cha kwanza. Kwa nini afanye umalaya? Ananijua vizuri, namjua vizuri. Kwa nini afanye umalaya? Mume wangu huyo nilimkanya na kumkanya na kumkanya. Akaniambia sio malaya. Dawa muongo ni kama hichi. Dawa muongo ni kama hichi kifanya. Na hii ni trailer.
Au sio?
Picha zaidi inakuja akirudia tena lakini.
Okay, mtazamaji, sisi tunafika mwisho na exclusive na dada hapa, mke wa Kidida, kwa mambo makubwa aliyomfanyia mume wake, amemdhalilisha, lakini by the way yeye anasema amejifunza. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.